Mama, nilikuwa natafuta fimbo yangu.
Ah, kwa hiyo mimi ni fimbo yako sasa. Umekuja kunichukua nikusaidie kutembea au? Watafuta fimbo, si ndio? Ah, kachukua hiyo huko.
Nafanya dunia kama yao, wanasikitisha fanya vurugu visanga wao.
Kuharibiana siku tu.
E Mungu wangu, dharau, thaliti, majigambo na kujifanya wangu watu, yani mioyoni tunalia, usoni tunatabasamu.
Hivi ndugu yangu, haya mambo ya kunywa kunywa, ulevi, si ushakaa tukaongea ukasema kwamba ukioa tu unaacha, na ukaniomba nikasimama kama mshenga wako, nikahakikisha unapata ule mtoto wa watu unakaa naye ndani ya kulelea mtoto. Sasa nakutana tena na mkeo anaanza kulalamika, unalewa, unachukua mpaka vitu ndani unauza.
Natamani sana kuacha hayo mambo, lakini nikimkumbuka shemeji yako nashindwa hata jinsi gani nifanye.
Shemeji yangu yupi tena?
Mama Abu,
Kwa hiyo unamaanisha mama Abu bado yupo kichwani kwako?
unajua nimeishi naye miaka karibia 10 kwenye ndoa. Sasa ni vigumu sana kumsahau, unajua. Sasa nikikaa nyumbani pale naona bora niende kwa wenzangu kidogo nikapate company. Sasa nikienda kule wale watu niliozoana nao bana, shika mbili, shika tatu, shika hiyo hapo, huyo mluke, mpe huyo hapa, mambo yanakuwa hivyo. Mwisho wa siku naingia na naingiwa na tamaa sasa, manake sio kila siku utakuwa unanunua wanakununulia wewe pombe. Kwa hiyo lazima upambane na wewe angalau hata na wewe kidogo, mluke huyu mpe huyu.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini mimi ninachokuomba, sawa, hebu jaribu kumsahau mama Abu na ujaribu kutengeneza kurasa mpya, kwa sababu sasa hivi tayari una mwanamke mwingine, tena mke mwenyewe anakupenda na amekubali kumlea mpaka mtoto wako. Jaribu kubadilika,
Na kuahidi ndugu yangu, mimi naacha pombe, lakini unajua nikikaa nikivuta taswira na mke wangu tulivyokuwa tunaishi tunataniana, basi naona bora tu ninywe pombe. Sawa, nimeoa mwanamke mwingine, lakini unajua mtu mliyekaa miaka kama 9 au 10 kwenye ndoa, alafu ghafla tu mtu anaondoka, inauma sana.
jitahidi, bila wewe utamsahau maisha yako.
Wema.
Nichoka kweli. Vipi za hapa za kushinda?
Safi, mbona leo mapema?
Sasa nyumbani kwako napangiwa muda wa kurudi. Hapa mimi ni kwangu, naingia muda wote, saa yote ninapotaka mwenyewe. Salma kwa
Sasa uko ndani kapumzika.
yuko sawa ke?
Hana tatizo yupo.
Emka kwanza hapa Ashura. Unajua Ashura mke wangu, ili swala kila siku anakusisitizia na limekuwa kama wimbo kwako,
Mimi upande wangu nashukuru na pia nimevipenda. Chumba ni kizuri.
Wewe mwenyewe umekiona chumba ni kizuri, hakina tatizo, ni wewe tu. Na kuhusu baba na mama hapa, mwenye nyumba hayupo. Kwa hiyo hapa kuna wapangaji tu humu ndani.
Samahani, unajua madalali bwana, ukienda sehemu unaambiwa hivi, lakini ukifika sehemu husika mara tena unakuta mada zinaingiliana ingiliana. Hili nataka nilifahamu. Mimi ni mtu ambaye nachelewa sana kwenye shughuli zangu. Hivi kimfano unakuta muda mwingine mimi narudi saa 4, saa 5. Nimechelewa sana labda kwenye saa 6. Hivi je, nikichelewa kurudi mazingira haya yanakaaje hapa?
Kwa ujumla ndo maana nimekwambia kwamba baba na mama hapa ndani hawapo.
lakini sina nia mbaya.
Nia yangu ni kutaka tu uelewe kwamba nachokihitaji zaidi kutoka kwako, umpe upendo huu mtoto. Yaani umpe upendo wa dhati, asijisikie mpweke.
Sasa jamani, hilo la kuniambia au uniombe, mama yote ni jukumu lake kumtunza mtoto. Kuwa na amani kabisa. Mbona naishi na mwanangu kwa raha zote, amani, eh?
Najua, lakini unajua naongea hivyo kwa sababu gani? Unajua huyu mtoto mamake amefariki akiwa mdogo sana, na hajawahi kupata upendo wa mama kabisa, hata kumnyonyesha tu hajawahi. Na pia hali ya upofu nimekuja kuijua baada ya kukua kuwa, nilikuwa sijui mwanzo. Kwa hiyo mimi na imani
Kwa hiyo hili swala la kurudi saa 8, saa 6, saa 7 hilo ni chini yenu. Hilo halina shaka, halina shaka. Nyinyi ndio mtakavyoamua.
Basi asante, nashukuru kusikia hivyo. Labda kama kutakuwa kuna utaratibu wowote hapo.
Swala la pesa unanipa mimi. Hayo pesa unaniachia mimi.
Ndio.
Alafu mimi mwenyewe nitajua utaratibu ni ufanye vipi. Haina shida.
Samahani, hapa sijatembea hapa na pesa. Labda je, kuna huduma yoyote hapa ya kifedha au huduma ya kibenki?
Hapo juu hapo wanatoa pesa, wanatoa. Wanatoa juu. Na.
Haya basi.
Twende.
Yes.
kama utampa upendo wa dhati na yeye mama yake, kwa sababu hajawahi kumuona, atakuona wewe kama mama yake. Kikubwa mimi nataka awe na amani ya moyo, asiwe mtu wa huzuni huzuni kutokana na hali yake ile ya ulemavu.
Usiwaze, pointi kubwa hapo ni mimi kumpenda mtoto. Upendo haufundishwi. Yaani mimi ninampenda yule mtoto automatically. Kwa hiyo hata usiwaze.
Nashukuru kusikia hiyo.
Basi sawa, ngoja mimi nimalizie kuwasha jiko hapa, tunajua tena tumbo.
Na nimerudi hapa, nakaa hapa nasubiri nione maizumati yote.
Njaa inaniuma. Mama hayupo, baba sijui atarudi saa ngapi. Ee Mungu, kama unaniona niangalie.
Hivi wewe kipofu, umekaa hapo na sufuria unanisubiri mimi mfanyakazi wako nije nikupikie ule. Hey, leo sikufanyii shughuli hiyo. Mimi sio mfanyakazi wako. Kwa mshahara upi kwanza ambao babako ananipa hapa ndani? Mpaka nije nikupikie wewe. Yaani kwanza mnanifanyia uchuro. Kwenye familia yangu mimi hakuna kipofu. Eh? Hiyo kuleteana uchuro mimi nije kupata mtoto kipofu inahusu? Hivi babako kwa nini asiende kumfufua mamako huko makaburini akaja kukulea mkanitolea mimi karaha?
Lakini mama, mimi sijaomba niwe hivi.
Lakini mama, mimi sijaomba niwe hivi. We mtoto koma wewe. Mimi sio mamako. Yaani ukiniita tu hilo neno mama unanizesha hivi wewe Salma wewe. Unafanana mimi hapa wewe. Kwanza mnakuwa kama mnanizeesha wakati mtoto bado mbichi. Sinaita. Yaani nikipita huko barabarani kila mtu anashtuka ananiangalia unani mama mama mimi mama. Wewe tena usinitibue. Hilo neno lako mama hilo. Yaani umenitibua nitakupiga kwa sababu hilo neno. Yaani kama babako hayupo usiniite mama. Unataka kunizeesha mimi wewe? Hivyo unajua mama anakuaje? Pumbavu, ngoja nikunyooshe leo.
Ndugu yangu, umekuja tu ai, sikuelewi na hasira hasira, tatizo nini?
Yani ulimwengu, yani ukifanya kitu chochote ambacho ni cha kawaida, yani hauvumi. Lakini ukifanya kitu ambacho ni cha ajabu na cha kinyama, kiukweli unatembea na ubaya wote unaenda.
Ndio.
Nitakuja kufanya ubaya ambao mimi ulimwengu, yani kijiji kitasimama, ulimwengu utasimama, utakaa kuanza kunizungumzia mimi.
Yaani sijakuelewa unamaanisha nini yani?
Yaani kuna watu masuala kabisa ya kiamani amani wao hawataki. Tafadhali mwambie ndugu yako, mwambie rafiki yako, kwa sababu mtu yote ambaye unafanya naye kazi, uko naye karibu, ni kama ndugu yako, ni kama rafiki yako.
Ndio.
Alichonifanyia mimi, yani endapo akija kumfanyia mtu yoyote sawa, lakini sio kwangu mimi. Mimi sidhulumiwi, mimi sitapeliwi.
Kwa nini? Imekuwaje?
Tumetoka hapa moja kwa moja mpaka sehemu husika, na kweli mimi nimeangalia nyumba na nimeipenda.
Ndio.
Mujibu wa maelezo yake akaja akaniambiaje, sasa mazingira ya hapa, mwenye nyumba ni hayupo, gharama zozote ambazo zinahusika hapa natakiwa yeye ndo aachiwe, yeye ndo ankamkabidhi mwenye nyumba, si yupo kijijini, si yuko sehemu gani. Mimi nimemkabidhi yeye.
Mr. Jafo, mimi nimekuelewa. Sawa. Na alichokifanya mwenzangu sio kitu kizuri, lakini mimi nilikuwa nakuomba ujaribu, tukikutana naye tujaribu kukaa naye tuzungumze naye tujue tatizo nini. Unaweza kuta mtu amepata matatizo, amepata hitilafu gani, kwa sababu sio kawaida yake. Na mimi niko naye hapa kijiweni kila siku nafanya naye kazi.
Mwambie ukisikia Mnyakyusa mwisho kupanda ndege ndio mimi. Mimi naitwa Mr. Jafo, sizurumiwi.
Sawa, lakini sawa, mimi nimekuelewa.
Tutakuja kuonana wabaya. Shortcut. Haya.
Unajua inauma pesa, lakini kuwa mpole kidogo.
Mbona kama una majonzi hivi? Alafu sikuelewi.
Ndugu yangu, mchana wote huu jua kalili umelewa, eh? Hem, kaa kwanza hapa tuzungumze. Sasa ndio maisha gani ndugu yangu uliochagua, eh? Ah, yule jamaa juzi umeenda kumpangisha chumba, kimetokea nini? Katoka hapa sasa hivi. Hem, kaa kwanza hapa. Kolelo. Mambo gani hayo unafanya ndugu yangu, eh? Mr. Jafo katoka hapa sasa hivi, Mnyakyusa mwisho kupanda ndege, anasema pesa yake haidhulumiwi.